Angalia sasa.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili huu mtaa, nimeweza kudondoka kwa kishindo kizito sana huu mtaa, na ndo maana nilivyowasili hapa wananchi wote wamenipigia makofi, wote wamependezwa na mimi kuweza kuwasili hapa, na walio wengi wamekuwa waoga, na wameninyenyekea baada ya kufika hapa, wakasema wanipendekeze hata niwe bouncer wa huu mtaa kwa sababu ya kuwanyosha wale washenzi washenzi wanaokuwa wanaibia watu, wale wapiga ndole, wale wa mavibaka ya usiku yale. Wamesema kwa sababu mimi naonekana msuli wangu ni umejaajaa, kwa hiyo mimi niwe kama bouncer wa huu mtaa kwa ajili ya kuweza kupiga vitasa vijana wote wa hovyo hovyo. Na moja kwa moja kilichoweza kunileta huu mtaa ni kuhusiana na tumepata taarifa, mimi kama ofisa Matombolonyo nimepata taarifa huu mtaa kuna wachawi wameingia ili eneo na wanaloga vijana wafanye maendeleo. Sasa mimi kama balozi wa kikosi kazi nimeingia huu mtaa, nikikuangalia macho yako mekundu, basi wewe ni moja kwa moja nilichawi, tunakukamata tunakupeleka lock up moja kwa moja. Angalia sasa mwendo mdundo, nimeanza kampeni yangu kwa kishindo kizito, na nilipofika hapa majirani, umeona kweupe barabara nzima, watu wote wamejifungia ndani. Onyesha barabara hizo zimekuwa nyeupe, watu wote wamekuwa waoga, wametetemeka kweli kweli. Baada ya kusikia Matombolonyo nimeweza kuwasili, wameogopa, wametetemeka kweli kweli, wote wamekimbilia ndani. Kameramani, onyesha, onyesha kwanza jicho lilivyopata hasira. Umeona jicho hilo limegazibika kweli kweli, umeona namna hiyo? Kameramani, piga kwanza nipate hasira. Ehe, namna hiyo nimeshapata hasira, na moja kwa moja tunaenda kukamata michawi yote iliyopo katika maeneo. Umeona hata wakurugenzi wametulia hapa, manake nao wanahuzunishwa na mauchawi yanayoendelea hapa. Umeona wamepaki hapa, hawajapata abiria tangu asubuhi kwa sababu ni uchawi na kuna vijitu vichawi vichawi. Sasa mimi nikiwa kama Matombolonyo FC, Matombolonyo Record, nimeshaweza kuwasili. Bana, vipi hali kaka?
Sasa vipi brother?
Sana.
Kama kawa.
E bana, uchawi wa mtaa huu mnauonaje? Na nyinyi kama waheshimiwa ambao mnakaa huu mtaa, kuna uchawi au hamna?
Uchawi upo.
Upo.
Uchawi upo.
Na unatuambiaje sisi kama mimi kama ripota wa serikali kuhusiana na masuala ya kudhibiti uchawi ambao unakuwa unayofanya vijana hawaendelei? Unadhani tuchukue hatua gani sisi kama serikali?
Hapo inabidi tuwabebe tu.
Tuwabebe.
Tuwabebe tu.
Umeona tuwapige.
Tuwapige, tuwabebe.
Umeona bwana mkubwa amesema hata yeye waliweza kumloga, hata hii miguu yake ni haina nguvu hapo kwa sababu waliweza kumloga, na machawi ya huu mtaa yamekuwa maoga, machawi yamekimbilia ndani. Umeona hata wote wametetemeka, wamekimbia, wameniogopa. Baada umeona hata mwananchi ana msiba mzito, amelia kweli kweli hapa, ameeleza uchungu wake kwa sababu machawi ameyachoka, na ameeleza hapa, nikitoka nalo lichawi huko nililete hapa tuje tulipigie hapa. Kwa hiyo nikimkamata mchawi nimlete hapa tuje tumfinye.
Mlete hapo. Tumfinye.
Na unaishauri nini serikali kwa sababu hatuamini kwenye masuala ya uchawi? Na wewe unaishauri nini? Tuamini au tusiamini?
Tuamini tu. Wao upo, uchawi upo.
Kwamba upo na wanarudisha kwa kiwango kikubwa sana vijana nyuma kimaendeleo.
Sana. Sana sana.
Umeona mwananchi huyo ametoa maoni yake, amesema nisiogope lolote na niendelee kufanya hii kampeni nzito, kampeni iliyochangamka. Na umeona hata Blaza anacheka hapo, manake amenipendekeza niwe bouncer wa mtaa huu kwa sababu amesema mimi hata msuli wangu unaonyesha kabisa mimi nina nguvu. Kwa hiyo wameweza umeona wananchi wote wamekuwa wanyenyekevu baada ya kuniona, wote wametetemeka. Umeona hata yule amesema anaenda kuniandalia juisi ya maparachichi huko kwa sababu amependa uwezo wangu, na moja kwa moja anaenda kukamata wachawi. Onyesha, tunaenda moja kwa moja msako mkali, nani? Msako mkali. Vipi hali bwana? Umeona huyo naye wachawi wengi wana mabegi.
Matomboloni. Sasa anazungua zungua. Kuna mtu anazungua zungua hapa nyuma.
Anataka nini?
Anataka sijui msaidie nini.
Nimsaidie nini? Sisi hatusaidii watu, leo tunakuja kukamata machawi. Kama anamtaka msaada atufate. Umeona bwana mdogo amefurahika, amechekelea. Umeona huu mtaa wote machawi mengi watu wamekuwa waoga. Nimefika hapa wachawi wamekuwa waoga, wanajifungia ndani kwa sababu wanajua mimi ndo kiboko yao. Nimeweza kuingia huu mtaa kwa ajili ya kusakalanya wachawi wote.
Bro.
Maana mimi nilikuwa nakuomba unisaidie kitu kimoja.
Wewe usaidiwe we nani? Wewe ni mende, huwezi kusaidiwa. Usaidiwe nini? Mimi niko bize, niko bize kwa ajili ya kuhangaika kutafuta wachawi.
Nisikilize bro, nisikilize sawa,
Wewe nikusaidie nini?
naomba unisikilize. Mimi bwana, nimetoka Geita, nimekuja hapa Dar. Nimekuja kumtafuta, kuna mtu mmoja msanii anaitwa Happy Voice. Sasa naomba bro unisaidie kwa sababu nimekuona wewe kama ni mwandishi wa habari, nilikuwa nakuomba unisaidie.
Happy Voice. Ehe, lichawi lingine hilo hapo, lichawi lingine hilo hapo limesema limekuja kumtafuta Happy Voice. Yule si msanii, wewe unamtafuta ukiwa kama nani? Yaani wewe kama nani? Na kwenye begi umeweka nini? Ehe, umeona mtuhumiwa wa kwanza mpiga kwanza nipate hasira. Ehe, namna hiyo nimepata hasira. Wewe unaweza ukawa lichawi. Haya, kwenye begi njoo huku.
Hakuna
Ah, wewe mtuhumiwa, wewe njoo huku kwanza. Wewe tumeshakushtukia. Haya, leta subiri, subiri, ili begi linaweza liwe chini ya subiri.
chochote wewe begi linakuhusu nini sasa?
Wewe subiri subiri, ili begi linaweza liwe na uchawi. Umesema umekuja kumtafuta nani? Wewe so nitakupiga.
Ah, mimi bro, ninaomba unisikilize.
Tulia, shenzi mkubwa. Namna hiyo. Angalia sasa matombolonyo nikiwa umeona? Umeona kama sio uchawi ni nini hiki? Ah. Sasa wewe mbona vitu vyenyewe hana? Ah, wewe haya tuambie umekuja kumtafuta nani huko?
Mimi bro, nimetoka Geita, nimekuja huku Dar kumtafuta Happy Voice.
Happy Voice huyo si msanii wa nyimbo, si anaimba yule dada?
Ni sawa ni msanii wa nyimbo, lakini mimi nimekuja kumtafuta mimi bro, nampenda.
Haya, wewe umemtafuta wa nini?
Naomba unisaidie kwa sababu wewe nimeona ni mwandishi wa habari. Naomba,
Unampenda, unataka umuoe au umfanyie?
nampenda mimi, nataka nimuoe. Naomba unisaidie bro.
Ni kichekesho kweli kweli. Hili jamani ni shenzi kweli kweli. Eti linampenda mwanamke limetoka hadi Geita huko kwa sababu ya mwanamke. Hivi kwa hiyo kilichokutoa huko mpaka ni Happy Voice. Yule yule msanii.
Ndio kimenitoa hicho.
Sasa mbona upo huku? Ina maana umesikia anakaa mama za saizi. Umeona mama amesema anaenda huko kwa ajili ya kwenda kunichukulia ulanzi hata lita 2 niweze kuchangamka na umeona amefurahishwa na mimi na hata dada amenipendekeza. Kwa hiyo Happy Voice anakaa mtaa huu, umesikia?
Ah, mimi namtafuta tu sijui, lakini anapokaa, kwa sababu mimi nilikuwa hapo nimekuona unahojihoji watu, ndo nikasema kwamba
Mimi ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa unamlungula hapo au yani hela kidogo hapo unanipooza unanilinda.
Mlungula ndo nini sielewi. Bro, mimi sina hela, naomba unisaidie, sina hela chochote.
Aya, sasa amesema anamtafuta. Sasa mimi nikiwa kama balozi, nikiwa kama Matombolonyo, kazi yangu mimi ni kuweka mambo sawa mtaani. Tunaangalia yule ni msanii, nyumba yote nzuri nzuri anaweza akawa anakaa humo. Usikute, onyesha hata hii nyumba, unaweza ukaona anakaa humo. Unaweza ukaona anakaa humo. Sasa mimi kama ofisa Matombolonyo siogopi lolote, naweza niende hata nigonge hapo getini kama kuna majibwa na yavunja shingo. Twende, wewe unamtafuta?
Ndio, naomba unisaidie.
Ongoza njia, twende. Umeona hata wafanyabiashara wamenipenda, wameweza kunitolea maoni mazuri. Vipi hali bwana?
Bomba.
Hizi monti za nini?
Eh bana, ila TV baba.
Umeona amesema hizo limonti kwa ajili ya kukuza maembe. Hata mwembe ukiwa mdogo akibonyeza hivi basi mwembe unakuwa mkubwa. Na umeona hata hivyo viatu ni kwa ajili ya kuogelea. Anauza kwa ajili ya viatu vya kuogelea. Umeona huyu bwana mkubwa amesema na Happy Voice kokote kuliko uliko tunakutafuta. Umekula hela za huyu kijana, unaanza kuzima simu. Umetoka wapi ndugu yangu?
Nimetoka Geita.
Happy Voice, wewe ni kashenzi, unakimbia kuolewa, unakuja huko 45 45 namba. Tumekushika, wewe ni mshenzi. Moja kwa moja naanza kutafuta. Umeona wananchi wale wameniona tu wamekuwa waoga. Wananchi wamekuwa waoga, wanatetemeka. Umeona blaza huyo anatetemeka, anaogopa, anajua nikienda pale. Moja kwa moja geti hilo hapo, angalia sasa ninavyopita. Wewe kuwa nyuma yangu hapa. Kuwa nyuma yangu, wewe unamtafuta Happy Voice.
Ndio na
Usijali wala nini. Moja kwa moja angalia ninavyotembea katika mageti ya watu kama kwangu vile. Moja kwa moja nikiamua hata nagongea hata hivi, wewe fungueni humo ndani. Moja kwa moja ninavyotembea mtaa mzima, wote wamekuwa waoga, wamekimbilia ndani, wote wananchi wanatetemeka. Kameramani njoo tufungue, naona kama kuna mtu anafungua hapa. Fungua mlango huko. Ripota nimeshaweza kuwasili. Tumesikia Happy Voice anakaa mtaa, kamekula hela za kaka watu. Wewe umesema kwenu na mali.
mimi nina mali, tuna mashamba, tuna ng'ombe.
Onyesha, onyesha, onyesha. Onyesha. Mwananchi huyu hapa anashuhudia hili tatizo. Dada, unamfahamu Happy Voice? Unamfahamu Happy Voice? Umfahamu? Amesema anamfahamu na anakaa hapa. Dada ametoa ushahidi huyu hapo. Bwana, kuna mshenzi tunamtafuta yuko humo ndani. Happy Voice ni msanii na anaonekana anakaa nyumba nzuri. Bila shaka atakuwa anakaa humo. Bwana mkubwa usiogope, sogea hapa. Pisha tukamkamate.
Angalia sasa. Wewe. Hapana, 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 hapana. Naomba tuongee. Naomba tuongee. Naomba tuongee.
Wewe jamaa unakuja kupigia kelele kwenye mageti, unataka nini?
Hapana, hapana, hapana kaka, hapana. Naomba tuongee kawaida. Kameramani uko wapi mshenzi mkubwa? Umeona huyu
Anataka nini?
bwana mkubwa amesema kuna mtu anamtafuta.
Anamtafuta nani?
Na amesema yeye pua yake inajua kunusa, amenusa, ameona kama humu ndani inanukia bangi. Huyu jamaa amesema yeye askari huyu. Huyu bwana
Wewe ni askari wa jamaa?
Hapana, mimi sio askari.
amesema yeye askari na amesema humu ndani kunanukia bangi.
Shida ni nini?
Mimi nilikuwa hapo sasa, nilikuwa nimesimama hapo, huyu jamaa nikamwona na hoji hoji watu.
Huyu.
Sasa nikasema ni mwandishi wa habari, na mimi nimetoka Geita nimekuja Dar hapa namtafuta Happy Voice, ndo nikamuulizia.
Sasa kwa sababu unamtafuta Happy Voice, wamekwambia kwamba naishi ndani.
Hapana, hawajaniambia kama anaishi.
Umeona wananchi hao wanazozana kuhusu mimi, wamesema wananifagilia vizuri kabisa na nani, usiku mwema bwana, sisi tunapita pita tu hapa.
I say,
Tusamee bwana, tusamee.
wazee hatutaki vurugu hapa.
Sawa. Sawa, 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 sawa.
Sawa?
Lakini ukimwona Happy Voice mwambie aache kula hela za wanao.
Kamtafuteni huko hapa nani Happy Voice huko.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Happy Voice wewe nilijibwa ulitaka kutuponza bwana mkubwa, njoo uongee hapa na wananchi hapa. Waambie hapa nani unamtafuta Happy Voice amekulia nini na nini, useme hapa sasa.
Jamani, mimi namtafuta Happy Voice, nimetokea Geita, nimekuja hapa Dar namtafuta Happy Voice. Kwa yule ambaye anamjua Happy Voice alipo, naomba anisaidie. Mimi nimemfuata kwa huku Dar, kama nikikutana naye nimwambie ya kwangu ya moyoni, nampenda sana. Naomba kwa mtu yeyote ambaye anamjua alipo anisaidie, nisaidie sana.
Huyo alikuwa anaongea kama mwananchi, lakini mimi nikiwa kama ripota wa serikali natoa tamko. Happy Voice kokote uliko unatafutwa, uje uende ukaolewe. Habari za kuanza kukaa hapa mjini, kwani lazima nawe upo mjini eti 45 45 namba? Hakuna cha 45, uende mkoani huko Geita ukaolewe. Amekula, unaonekana simu zako anapokea au hapokei?
Hapana, hapokei simu. Nilipewa namba na mtu, lakini kila ninapompigia hapokei simu.
Sasa upokee simu. Sasa mimi kama Matombolonyo hii vita naingia mimi na nitakukamata na utapatikana. Naam, umeona hilo geti walikuwa wametaka kunichangamsha, lakini nimewaeleza mimi ni nani, nimewaambia mimi mtenguaji wa taya, na alivyoona msuli wangu ametetemeka, amekuwa muoga. Twende tuongelee huko. Bana mkubwa, wewe endelea na majanga yako. Njoo tuongelee huko. Amekuwa muoga alivyoona huu mkono tu umeshiba, amekuwa muoga, amekimbilia ndani.